Bwana Yesu asifiwe tena kwa wakati huu ambao Mungu anazidi kutupa kibali kwa ajili ya neno lake na kwa ajili ya kutufungua kama alivyokusudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unayenisikiliza sasa, wewe unayefuatilia sasa, wewe ambaye unatamani kujua zaidi ya mambo ambayo tunazidi kuzungumza, mambo ambayo Mungu anazidi kuyaleta. Nataka tukaangalie katika mwendelezo wetu. Nataka tuangalie jambo moja kwa sehemu, halafu tukaombe. Nataka tukaombe. Wewe ambaye unaumwa, wewe ambaye hauwezi, Mungu atakuponya kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unatamani Yesu akujaze roho tena, uliyekuwa kiu imepotea, itarudishwa. Wewe ambaye unataka Yesu aanzishe uamsho ndani yako wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kila ambavyo unataka Mungu akutendee, kwa jina la Yesu Kristo Mungu atafanya. Wewe ambaye unataka lolote, shida ambayo ulionayo katika maombi haya, ungana nasi, ungana na mimi, tuungane pamoja. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali wowote. Eneo uliopo na mimi nipo, na Yesu yupo hapo hapo, naye atakugusa shauku na haja yako ulionayo, Bwana ataijibu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie jambo moja kabla hatujaendelea. Nikushuhudie jambo moja kati ya mambo ambayo Bwana ameendelea kunifunulia katika jambo moja ambalo wengi pengine hata wewe unayenisikiliza haujui. Wakati katika ule mwendelezo anaendelea kunifunulia, baada ya kunifunulia lile joka, akaniambia hili joka limeharibu uzao wa mwanamke. Akasema ndiyo maana nikiwa duniani nilisema kizazi cha nyoka. Nikamuuliza Bwana, kwa nini ulisema neno hilo? Je, sisi ni uzao wa nyoka? Akaniambia la hasha, sio hivyo. Akasema nilichoonyesha namna huyu joka atakavyokuja kuleta uharibifu duniani, njia atakayoitumia wengi sana wameshaingia kuitumia, njia ambayo ni njia inatumiwa na wengi, ni njia inatumiwa na mabinti na inaleta gharama kubwa sana, inaleta gharama kubwa kubwa mno. Wengine wanapelekea kuwa na athari kubwa katika maisha yao. Wengine wanapelekea kuwa na ugomvi mkubwa hata kwenye ndoa. Wengine wanapelekea hata kuwa na ugomvi ndani ya kanisa. Yesu akaniambia mwanamke yoyote anapoingia kwenye mfumo huu ambao huyu joka anautumia ili kufanya vita na uzao wake, kwa sababu nilisema nitafanya vita na uzao wa mwanamke. Wengi sana limewaangamiza, limeondoa upako ndani ya kanisa, limeondoa miujiza ya Mungu ndani ya kanisa. Tunaweza tukalikemea, lakini limeshatupiga vita na hatujui namna tunavyopigwa vita na huyu joka. Ngoja tusome maandiko. Ufunuo 12 mstari wa kwanza.
Na ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Kwa fimbo ya chuma. Samahani, ngoja nirudie ule mstari wa 5. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, mahali ambapo pamekwisha kutengenezwa na Mungu, ili alishwe huko muda wa siku 1260. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 17, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake kufanya vita juu ya uzao wake waliosalia washikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Yesu akaniuliza swali, kwa nini huyu joka hakumkasirikia mpagani? Kwa nini huyu joka hakumkasirikia mtu asiyemjua Mungu, mtu asiyemjua Yesu? Kwa nini alimkasirikia mtu ashikaye amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu? Watu wanaposoma maandiko, huyu joka anafanya vita kwa jinsi gani? Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 13 inayofuata, utaona Biblia inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa na mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Ukisoma ule mstari wa 7, Biblia inasema, naye akafanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akafanya vita na lugha na jamaa na taifa na kabila. Ukisoma sura ya 5 Ufunuo, unaona lugha na jamaa na kabila na taifa kwa damu ya Yesu zinanunuliwa kwenda mbinguni. Halafu sura ya 13 huyo joka anakuja anafanya nao vita, lugha na taifa na jamaa na kabila, akawashinda. Leo watu wanapoimba tunamshinda yule joka kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Mpendwa, sio kirahisi namna hiyo. Fuatilia walioshinda katika Biblia, walipomshinda yule joka kwa damu ya Yesu walionunuliwa na kwa neno la ushuhuda walilokuwa nalo. Cheki maisha yao, Ukisoma Biblia Ufunuo 6 ule mstari wa 9, wengi walikuwa wanakatwa vichwa kwa sababu unapopambana na adui, ukimshinda anakuwa mateka, ukimshinda unamwangamiza. Kwa hiyo ili hawa watu washinde, cheki mapito yao. Sisi hatuimbi kwa sababu tumelijua jina la Yesu, hatuimbi kwa sababu tuko ndani ya kanisa, hatuimbi kwa sababu tunasoma maandiko, hatuimbi kwa sababu tuna elimu ya kutosha katika Biblia. Tunaimba kwa sababu tumekubali kuyapita yale mapito, kwa sababu kama alishinda huyu joka, maana yake akiinuka mtu mwingine kupambana na huyo joka, ujue utainua vita kali. Ndiyo maana wengi wanakomea njiani, ndiyo maana wengi wanakata tamaa. Ni kwa nini? Huyu joka anatafuta kila mbinu ya kufanya vita na huu uzao. Haji kama tunavyofikiri tunaweza tukamuona, anakuja katika ulimwengu wa roho. Maana ndivyo Biblia inavyosema kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huyu joka anafanya vita na uzao wa huyu mwanamke kwa namna ambayo ni vigumu sana kuelewa mpaka Yesu atufunulie. Kwa hiyo alipokuwa akinifunulia, akanionyesha wakati ule baada ya kutoka kuonyeshwa habari za wale watoto kwenye kule mwanzo nilikoanziaga, nikapelekwa mahali nikaonyeshwa mwanamke akasimamishwa mbele yangu. Aliposimamishwa huyo mwanamke, alikuwa na kitu mkononi. Kile kitu kilikuwa mfano wa kitu cha ajabu sana. Yesu akaniuliza, unamuona huyo mwanamke? Nikasema ndiyo Bwana, namuona. Akasema mtazame vizuri. Nikamtazama vizuri yule mwanamke, nikaona kana kwamba amechanwa kitu, damu yake ikatoka. Ilipokuwa ikitoka, kale ka kipanda alikokuwa nako akaweka ndani ya mwili wake. Alipokaweka ndani ya mwili wake, kikageuka likawa lile joka lenye vichwa saba, likaenda kwenye mfumo wa uzazi, likaenda likafunga yale maeneo, likaanza kunywa ule mzunguko wa damu yake. Maana tangu kule linamtafuta huyu mwanamke. Yesu alipoona hivyo alilia sana, akaniambia, unamuona huyu joka anachokifanya? Amefanya kwa elimu ya ajabu sana katika Ufunuo sura ya 13. Na wengi hawajui kwa nini alimpa uwezo yule mnyama na kiti chake, akampa na uwezo mwingi. Yule mnyama akaenda kufanya vita na watakatifu, na sisi tunafanya vita na mnyama. Tutaweza kuponea wapi kama hatutamkimbilia Yesu? Tutaweza kuponea kwa nani kama hatutajisalimisha? Mambo haya yanatisha kwa kweli. Kama maisha yetu hatutayasalimisha watu wa Mungu, nani atakayetuokoa? Nikaona namna ambavyo limeenda kushika kanisa. Yule mwanamke nilipokuwa nikifunuliwa lile joka limekwisha kufunga, lina vichwa saba. Alipoenda nikaona amepelekwa kwenye jengo la kanisa. Alipoingia lile joka likawa linatema nguvu Inaambukiza wale wengine. Nikaona nguvu ya Mungu ikaanza kuondolewa, likafanya vita na watakatifu na kuwashinda. Baba, tuhurumie. Nikamuuliza Yesu, Bwana, nini maana yake? Nini maana ya kile alichokiweka yule mwanamke? Na kwa nini alipokiweka ndani ya mwili wake kimegeuka? Yesu akasema, kwa nini huyu mjoka hakwenda kumkasirikia mwanaume? Kwa nini alimkasirikia yule mwanamke? Kwa sababu amebeba mataifa, kwa sababu amebeba wokovu. Ukisoma kwenye Ufunuo 12 unaona mwanamke aliyebeba mimba sio duniani. Yesu akaniambia hivi, mimi nilizaliwa mbinguni nikadhihirishwa duniani. Nikasema, Bwana, sijaelewa. Akaniambia, soma tena maandiko. Nikasoma ili Ufunuo 12 mstari wa kwanza. Na ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota selusi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Ule mstari wa 5, naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Angalia, hakuzaliwa duniani. Akaniambia hili joka lilipoona kwamba mwanamke amebeba wokovu, amebeba Injili, kwa hiyo huyu alimuona Yesu ndo anazaliwa. Mwandishi wa kitabu hiki alipofunuliwa akamwona Yesu anazaliwa na yule mwanamke. Kwa hiyo Maria alikuweko mbinguni mwenye roho. Maria yule roho aliyebeba mimba ya Yesu duniani katika mwili alikuweko mbinguni. Yohana akafunuliwa kwamba huyo mwanamke atakapobeba mimba, lile joka litamkasirikia, maana atakayechunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma ni Yesu. Yanasikitisha, ni mazito. Sijui kama unaelewa haya mtumishi, sijui kama haya yanakuelewa ndani ya moyo wako. Huyu mnyama amefanya uharibifu mkubwa, ameiondoa nguvu ya Mungu kwa ndani ya kanisa. Tunafunga, tunalia, lakini upako bado unakuja kidogo kidogo, na ukija hauji kwa mfumo ule wa umoja. Unashangaa unakaa kwenye mfumo wa mtu mmoja, na yule mtu mmoja ni mpakaji dhatiti sawasawa. Tukae. Yesu alisema wawe na umoja, na utukufu ulionipa nimewapa. Nilipomuuliza Yesu, Bwana, nini maana ya kile kidude alichokiweka mkononi yule mwanamke, na kwa nini alipokiweka ndani ya mwili wake Kilibadilika. Na kwa nini kilipoingia kikaenda kwenye mfumo wa uzazi, kule ambako wana wa ufalme kwenye mayai wanatungwa? Yesu akaniambia nitakuja tuendelee hapo. Acha tuombe. Nataka nikuombee wewe ambaye huwezi, ili Yesu akuponye, ili Yesu kama wewe umeweka hiyo akuondolee. Ndiyo maana ile hali ya kiroho imekata, kiu ya kumtaka Mungu imekata, kiu ya kuingia kwenye maombi imekata, kiu ya kuomboleza kwa ajili ya taifa imekata, kiu ya kuomboleza kwa ajili ya viongozi imekata, kiu ya kuombea wachungaji imekata, kiu ya kuombea hata maaskofu imekata, kiu ya kuombeana nyinyi kwa nyinyi imekata. Kwa nini? Kwa sababu huyu joka amefanya vita nzito, na Wakristo wengi wamepuuza, na Wakristo wengi wamechukulia kawaida. Ni hatari sana. Ameweka maangamizi mazito, ametuondoa kwenye agano la Bwana. Tumejikuta tunafanya maagano na yeye bila kujua. Ndiyo maana watu leo wakilala, unashangaa tu anaota nyoka, ijapokuwa yuko ndani ya Kristo. Kwa nini? Haijalishi kwamba kama wewe hicho kidude hakijakupata, lakini kama ndani ya kanisa yumo mtu ambaye kameshamuingia hapo kadude, Bwana ujue kabisa kwamba lazima watu wanapolala nyoka zinaanza kuja kwenye ndoto, ni lile joka linaanza kufanya kazi. Oh Mungu turehemu, mrehemu huyu mwanamke, mrehemu huyu binti, mrehemu huyu baba, rehemu huyu kijana, rehemu na uzao unaokuja, rehemu na tumbo lake, rehemu na watu ambao hawajazaliwa, rehemu na watoto ambao wanategemea kuzaliwa, kwa sababu shetani anawawinda. Mungu, nawakusanya wanawake wa Tanzania, ninawaleta kwako, ninawaleta wanawake wa mji huu, ninawaleta Mwanza mbele zako, wanawake wote wa Mwanza, mabinti wote wa mji huu, mabinti wote wa mji wa Tanzania, Tanzania yote ninaikusanya kwa Bwana. Mungu kairehemu, maana hawakujua kabisa kwamba yale ambayo pengine wanaochukulia kawaida yanaweza yakaleta gharama kiasi namna hii. Ndiyo maana kazi ya injili imekuwa dhaifu sana. Watumishi wanajitahidi kuisimamia kwa nguvu zote, lakini upako wakienda kwenye injili haudhihiriki. Kwa nini? Kwa sababu huyu joka tumemkaribisha, kwa sababu ana vita na wanawake. Mungu, katika jina la Yesu ninawaombea, e Bwana, ninaombea kizazi hiki, ninaombea kizazi hiki, kizazi cha wanawake, kizazi cha mabinti, katika jina la Yesu. Huyu joka ameharibu, huyu joka ameharibu. Mungu, shusha moto ndani ya huyo mwanamke mahali aliposhika mkono wake, ikiwa ameshika hilo tumbo lake, tumbo la uzazi, e Bwana, ukashusha moto ndani yake, uharibu kila kilichoko ndani, kila ambacho kimeingizwa na uharibifu na shetani, ambacho huyo joka amekiingiza, hicho kinachosikika ndani ya tumbo lake kinatembea, Mungu kakiondoe, Yesu kakiharibu katika jina la Yesu, na damu yako ikapite kila mahali ambapo shetani ameingiza uharibifu, ukapitishe hapo, ukapitishe hapo. Huyu ni mwana wa maagano katika jina la Yesu. Mungu mtengeneze, ukamrudishie hali ile ya injili ndani yake, ukamrudishie hali ile ya injili ndani yake. Bwana, ninasimama naye kwenye neema yako, kwenye kiti cha rehema, kwenye kiti cha neema, ili tupate rehema, kwa sababu Bwana, wokovu umeweka ndani ya huyu mwanamke. Ndiyo maana Bwana amebeba wokovu. Maria alizaa Mwokozi akaokoa ulimwengu, ili kila azae akawafungulia wanawake kwamba ndiye wamebeba samana, lakini shetani anawawinda wanawake. Ndiyo maana ameenda kufanya vita nao. Katika jina la Yesu ninaachilia nguvu zako, ninaachilia nguvu zako zikapate kumfunika huyu, zikapate kumfunika huyu binti, zimfunike huyu mama, zimfunike huyu binti, zimfunike huyu mwanamke katika jina la Yesu. Ameharibu ndoa za watu, ameingia kwenye mfumo huo, akaharibu ndoa za watu, akapambanisha ndoa za watu, akaharibu katika ulimwengu wa roho, ili huyu mume wake asije akampenda. Na wewe ukiangalia Bwana, ile chuki ya mwanaume na mwanamke wakiwa wanachukiana, Maana yake na wewe hauna furaha nao. Tazama ndoa za watu wako zimeharibiwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, Bwana watakase. Kiu ya kuomba imekwisha kuondolewa, kiu ya kutaka uamsho imeondolewa ndani yake, nia ya kukutafuta wewe imeondolewa ndani yake, imegeuzwa nia nyingine. Ninaomba sasa msukumo wa injili ukaingia ndani yake, ukaingia ndani yake. Bwana amsha roho, amsha roho ndani yake, mjaze roho ya maombi, mjaze roho ya maombi, mjaze roho ya maombi, mjaze roho ya maombi, mjaze roho ya maombi katika jina la Yesu. Amsha tena Bwana, amsha tena Bwana, roho ya kuomba, roho ya kuomboleza, roho ya kulia, roho ya kuombolezea katika jina la Yesu. Bwana mwangalie rikasakarabo rimandarabosika risikiribo rikasiribo rimandorarika risikarabo rikosara ribosikiri rikosiribo rasakarabo mandarabosika rosikiriba. Mjaze roho Bwana Yesu, unamjaza, jaza sasa, unamjaza upya, unamjaza upya huyu mwanamke akawe na hali mpya, akawe na hali mpya. Unamponya Bwana, uvimbe unaondoa, uvimbe unaondoka, uvimbe unaondoka, kansa inaondoka, kansa inaondoka, kansa inaondoka, sukari inaondoka, sukari inaondoka katika jina la Yesu. Magonjwa yote yaliyowekwa na huyu joka yanaondolewa kwa jina la Yesu, yanaondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana umemsamehe, maana umemsamehe kwa jina la Yesu. Bwana unashusha neema, neema sasa inamfunika, inamfunika huyo mwanamke, huyo mwanamke atakuwa na mvuto kwa mume wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuombea, ninakuondolea hiyo hali aliyoweka huyo joka kwa jina la Yesu. Bwana akurudishie neema nyingine, neema nyingine, unarudishiwa, unajazwa, unajazwa, unajazwa. Roho wa Bwana anakufurikia, Roho wa Bwana anakujaza kwa jina la Yesu. Ulikuwa umekaukiwa, unajazwa upya. Ulikuwa hauneni tena kwa lugha, unanena lugha mpya, unasema lugha mpya. Ulikuwa hauendi mwendo mrefu, unaenda mwendo mrefu kwa jina la Yesu. Bwana na kutendee na kuponye katika jina la Yesu. Osakara ripo sandara riko sakarabo nimandarabosika rikisiribo risakarabosi rimondarabo risikirikasa rikosarabo rikasaraibo ririsikiribo rikosikiri randarabosa ribosika rikisarabo rimandaraboki rikosiki riribokasa rimandarabosika risikiribosa. Sikia Tanzania, Roho wa Bwana yu juu yako, yu juu yako. Roho ya uamsho inamwagwa upya, roho ya maombi inamwagwa mpya, roho ya uamsho inamwagwa mpya. Wana wa Mungu wanamtafuta Bwana, wanamrejea tena, wanarejea kwa Bwana, wanarejea tena, wanafanywa upya kwa jina la Yesu. Yaliye Sayuni, binti Sayuni aliyekuwa ametupwa kila mwanzo wa njia, anaokotwa tena, anarejeshwa tena, palipokuwa pakame panarudishwa tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu anaponya majeraha yote, anaponya magonjwa yote, anaondoa uvimbe wote, anaondoa hilo joka ndani yako. Hizo ndoto za kipepo zinaondolewa, hilo pepo, hilo pepo linaondolewa kwa jina la Yesu. Wewe pepo, mwondoke huyo mtu kwa jina la Yesu, mwondoke huyo binti kwa jina la Yesu. Wewe chini uliyetumwa kutoka kuzimu, hauna nafasi tena, hauna nafasi tena, hauna nafasi tena. Huyo ni wa Bwana, amenunuliwa kwa damu ya Yesu, amenunuliwa kwa damu ya Yesu. Moto ukushukie, moto ukushukie ndani ya huyo binti kwa jina la Yesu. Bwana akusimamie, Bwana akukemee, malaika wa vita akusimamie hapo Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe pepo, ninakurudisha kuzimu. Toka, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Anafanywa kuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Katika jina la Yesu tutakuja tuendelee. Ubarikiwe.